Karibu kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba, usiku ambao unapata mambo adhimu na adimu katika swala zima la mapenzi. Kuna mbishano mwingi hutokea na mara nyingi hutumiwa meseji na kuulizwa kama daktari wa mapenzi. Wengi husema hivi, daktari, mapenzi ni pesa ama mapenzi yapo yapo tu yenyewe? Ngoja leo ni wajibu swali lenu na mpate kujifunza jambo juu ya mapenzi. Kila mmoja ana maono yake, lakini mimi najaribu kukupa umuhimu na kutambua mapenzi. Mapenzi yana mjumuiko wa mambo mengi mpaka tunapata neno zima la kuleta maana mapenzi. Yaani, kama nyumba ina mjumuiko wa vifaa vingi ambavyo vikikamilisha ndipo tunapata nyumba iliyokamilika. Basi hata mapenzi ndivyo yalivyo. Mapenzi yana vitu ambavyo vinajenga na kuimarisha na ili kupata penzi lililo kamili. Unapotaka kujenga nyumba yako, lazima utaplani kuwa na mlango mzuri, utaplani kuwa na dirisha zuri, utaplani kuwa na kuta zenye rangi nzuri, utaplani kuwa na fenicha nzuri, thamani ambazo zitakaa ndani ya sebule yako. Kila mmoja wake atakayekuja basi atafurahia na kuona kweli nyumba yako imekamilika. Wakati mwingine watu hufika mbali sana, huwa na vyoo hata vandani wenyewe mwita safe contain. Haya yote ni katika kuimarisha nyumba. Basi unapokuja katika swala zima la mapenzi, mapenzi yana vitu ambavyo yanahitaji yaimarishwe nayo ili yatimie kuwa mapenzi. Hapa sasa ndipo utakapopata jibu lako, na kuomba utege sikio vizuri upate kusikia hili ambalo nakuja kukwambia. Mapenzi, pesa inahusika 70% ya mapenzi, ukiachana na mambo yote. Jambo la kwanza ambalo naweza nikakwambia pesa inahusika 70%, kwa sababu katika mapenzi, ili uboreshe mapenzi lazima ama wakati mwingine unahitajika umfanyie mwenza wako surprise. Surprise gani basi? Surprise ziko nyingi na kila mmoja ana uzoefu wa surprise yake. Lakini surprise huenda ikawa ni kitu. Surprise huenda ikawa ni kitu ama surprise huenda likawa ni tendo. Surprise yoyote iliyokuwa nzuri ina gharama, na gharama yake lazima iwe pesa. Kwa mfano, unataka kumpa mpenzi wako surprise ya cheni, sharti uwe na pesa ya kununua hiyo cheni. Wakati mwingine unataka kumpa mpenzi wako surprise ya gauni nzuri ama suruali nzuri, lazima uwe na pesa ya kununua hiyo suruali. Hapa ndipo tunapoingia katika kujenga penzi letu na pesa inahusika. Swali linakuja, kama una pesa utampa surprise gani isiyouzika? Je, ukitaka kununua kitumbua na kumpelekea kinahitaji pesa. Surprise yoyote ile unaohitaji kumpa mpenzi wako lazima itumie pesa. Hivyo basi mapenzi na pesa ni baba mkubwa na mdogo, wana udugu sana. Lakini watu wengine wanashindwa pia kuelewa. Wakati mwingine unataka kumpa mpenzi wako surprise ya tendo, Aidha unataka kumpa chakula chake cha usiku, lakini chakula hicho cha usiku huwezi kumpa bila ya kukiandaa chakula hicho. Utakiandaaje basi? Katika kuandaa chakula cha usiku lazima uwe umepulizia manukato mazuri ambayo yatamvutia mwenza wako na kukiona chakula hicho ni kitamu. Sasa nikuulize swali. Je, kuna manukato ya bure bila pesa? Jibu hapana. Basi hapa ndipo ujue pesa inahusika 70% katika mapenzi, na asilimia zilizobaki, yaani 30%, ndiyo mapenzi yenyewe. Lakini nikwambie jambo moja tu, asili ya mapenzi ni moyo. Mapenzi hutoka ndani ya moyo, na mapenzi ya kweli hutoka ndani ya moyo na kuonyesha katika mdomo pamoja na matendo. Huu ndio uhusiano mzuri wa mapenzi, yaani mapenzi yanatoka ndani ya moyo na kupitia katika mdomo, kwa maana anayekupenda ataongea na wewe maneno mazuri, anayekupenda atazungumza na wewe kwa mahaba, anayekupenda atakutamkia maneno yenye kukuridhisha siku zote. Anayekupenda atakuonyesha matendo yaliyo mazuri, kwani matendo mazuri asili yake ni moyo na maneno mazuri asili yake ni moyo. Basi kinachotoka moyoni ndicho kitakachofanyika katika mahaba yenu. Lakini juu ya yote hayo, kinachotengeneza kikubwa ni pesa, ambayo pesa itaonyesha hali na baadhi ya vitendo katika utekelezaji na sio ahadi tena. Kwa mfano, unapenda kumnunulia mpenzi wako aidha simu nzuri, yaani vijana wa sasa husema smartphone nzuri kabisa. Smartphone zote huwa zinauzwa kwa gharama, kwa hiyo lazima ukubali gharama hizo ili kumfanya mpenzi wako afurahi. Na kutengeneza furaha kwa mpenzi wako ndiko kuna kumfanya moyo wake uappreciate, yaani ukubali kuwa kwamba huyu ndiye mtu sahihi kwangu. Nikuulize swali, wewe unayesema mapenzi sio pesa, nikuulize jambo dogo tu. Je, unaweza ukaishi na mwanamume pasipo kula? Je, unaweza ukaishi na mwanamume ambaye hana msaada wowote juu ya matatizo yako? Je, unaweza ukaishi na mwanamume ambaye anashindwa hata kukuachia pesa ya kula asubuhi? Jibu hapana, kwa maana kama hakuna pesa hakuna mapenzi. Huo ndio ukweli. Nikupe ya nyongeza tu upate kujua kutokana na Dr. Love anavyokueleza. Binadamu wa kawaida, hasa katika masuala zima ya mahusiano, anahitaji kufanyiwa mambo manne. Yaani mpenzi anahitaji kufanyiwa mambo manne. Tukirudi kwa upande wa wanamume kwa juu ya kuwafanyia wapenzi wao wa kike, mpenzi anahitaji ale vizuri, kwani mtu anayekula vizuri na afya yake huwa nzuri na ngozi yake huwa nyololo na mtu huyu huwa na mvuto. Hivyo basi ni jukumu la mpenzi kumpa mpenzi wake chakula kizuri ili mradi apate kuwa na afya, na hata ikitokea kuliendea tendo hilo la usiku, basi pawepo na nguvu ya kufanya hivyo. Jambo la pili, mpenzi anatakiwa avae nguo nzuri. Haijalishi ya gharama kiasi gani, lakini lazima pesa itumike. Hapa ndipo ambapo utagundua kwamba hivi vyote vinapatikana kwa kutumia pesa. Mpenzi anatakiwa avae nguo nzuri ambayo itakulizisha wewe na hata mwili wake utakuwa na afya nzuri. Mpenzi anahitaji alale mahala pazuri pa kutulia kabisa, ambapo anapolala sehemu nzuri yenye afya njema ndipo itamfanya akili yake itulie na hata kuliendea tendo hilo la ndoa itakuwa ni jambo jepesi. Mpenzi baada ya kupata mambo matatu haya anatakiwa ale, avae na halale pahala pazuri. Jambo la mwisho na jambo ni muhimu sana, hili akili za wengi ndiyo huliweka. Mpenzi unatakiwa umshindue kweli kweli, yaani vijana wa sasa husema umgonge, umwingilie ipasavyo mpaka afike katika kilele chake cha kutosheka. Haya ni mambo muhimu sana, lakini vijana wa leo ni mabingwa sana wa kushindua, mabingwa sana wa kuwagonga wanawake, mabingwa sana wa kumwaga uno upande wa wanawake, lakini si mabingwa wa kulisha wao. Wao si mabingwa wa kuvesha wao. Wao si mabingwa wa kuwapangia wanawake zao ama kuwalipia kodi. Basi wanajifanya wajanja sana, na mwisho wake anatokea mtu analidhibiti jambo hili na kuhakikisha anamchukua mpenzi yule. Wao kutwa huzunguka kwa waganga na kuhakikisha kutaka kurudisha wapenzi wao, kumbe hawajui wapi wamekosea. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Daktari wako wa Mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, nakwambia sahihi kabisa kwamba hakuna pesa nyingi sana. Pesa asilimia nyingi sana katika mapenzi, yaani hakuna mapenzi pasipotumika pesa. Kwa maelezo niliyokupa, nadhani utakuwa umejitosheleza na kunielewa nini namaanisha, kwani mapenzi ni sehemu kubwa na yana upana mrefu. Lakini katika swali lile tuliloulizwa, je, mapenzi ni pesa? Jibu ya mapenzi, pesa inahusika, lakini ni baadhi ya asilimia. Nimekwambia 70% ya mapenzi, katika mapenzi pesa inahusika, na 30% ndipo moyo na vitu vingine vinahusika. Kwa nini naweza kusema hivyo na kukuaminisha kwamba moyo asili yake kupenda, lakini kuna vitu vya kuvifanya ili moyo upende kweli kweli, kuonyesha vitendo ambavyo vitamfanya mtu yule mpenzi wako aamini kwamba kweli huyu ananipenda. Itokea watu wengine hufanya hata kulipa ada kwa wapenzi wao. Hutokea watu wengine hata kuwajengea nyumba wapenzi wao. Hutokea watu wengine hata kuwanunulia magari wapenzi wao. Lakini yote haya wanayafanya kwa kuhakikisha kwamba mioyo ya wapenzi wao inapata utulivu na kutulia. Kwa hiyo mapenzi ni pesa. Mapenzi, pesa inahusika kwa asilimia nyingi. Nijaribu kukwambia wewe kijana unajidanganya kwamba mimi mpenzi wangu ananipenda hata kama hali yangu hii sina pesa. Jibu ni uongo, hakupendi huyo. Kama kweli je anakupenda, kwa nini anachepuka kuwafata wenye pesa wampe pesa ili muje kula nyumbani? Inamaanisha anachotoa kule sicho mali yako? Kile anachoenda kuwapa wale sio mali yako? Kwa nini anashindwa kukuvumilia hali ya kuwa una pesa? Jua kwamba kweli kuna vitu vinahitaji pesa, na ndio maana anakwenda kupeleka mwili wake sehemu nyingine ili akachume pesa na mambo mengine yaende. Wewe utabaki kula tu kwa kuwa huna kitu. Usijidanganye, hakuna atakayekuvumilia kama huna pesa. Jipange, jitafute, hakuna kinachoshindikana. Wakati mwingine unasikia tu, mimi mpenzi wangu Hali yangu hii hii, lakini tuko wote. Ndiyo, mko wote. Wewe ukitoka naye anatoka. Yaani anajifanya anakutunzia heshima, kumbe anakwenda kushinduliwa na kurudi na pesa ili apate kununua perfume. Kwa mfano, ungemnunulia wewe perfume angetoka? Kumbe huyu shida yake si kupendwa na kushinduliwa tu. Huyu shida yake anahitaji mapenzi na anahitaji mahitaji ambayo yanamfaa kama mpenzi. Hivyo basi usijidanganye kwa kusema kwamba utafuti pesa, kwani mapenzi siyo pesa. Na hata wanawake pia wakati mwingine huchagua, na hata katika vikao vyao husikia kuzungumza mambo mengi tu. Dada, nimepata bwana hatari, anaitwa Hasani. Mwingine atakwambia anaitwa Johnny. Mwisho wa siku utamsikia dada yake akianza kumuuliza, ehe, vipi, anafanya kazi wapi? Ehe, ana pesa? Unaona maswali hayo? Kwa nini anauliza anafanya kazi wapi? Kwa nini asiulize ana dhakari kubwa? Kwa nini asiulize anafanya mapenzi vizuri? Kwa nini asiulize vitu vingine? Cha kwanza kuuliza pesa na anapofanya kazi. Anauliza haya yote kwa sababu anajua akifanya kazi sehemu nzuri ndipo mdogo wake atapata huduma nzuri. Akifanya kazi ofisi nzuri ndipo mdogo wake atakuwa anahudumiwa vizuri. Akiwa na pesa ndipo mdogo wake mahitaji yatakamilika. Kwa hiyo watu wengi huuliza hivi. Hakuna mtu atakuuliza umepata mpenzi eti moyo wake unakupenda. Hakuna swali kama hilo. Basi tambua pesa inahusika asilimia nyingi katika mapenzi. Achana na hilo tu, hata upande wa wanamume. Mwanamume utamwona anamtazama mwanamke mzuri sana, anamtamani kwa kuwa naye. Mwisho wa siku unamsikia tu akisema, bwana we, vizuri wanakula wenye navyo bwana, mtoto mzuri lakini tutafute pesa ndugu yangu, hatuna pesa ndo maana hatuwezi kuwapata wale. Kwa nini anasema hivyo? Anajua kabisa kwa jinsi mwanamke anavyomuona, amevaa cheni ya shilingi 100,000, amevaa kiatu cha shilingi 70,000, amevaa gauni la shilingi 60,000, amepaka pafyumu ya shilingi 120,000. Ukipiga hesabu ni sawa na mtaji wako wa biashara unayofanya. Swali linakuja, uko tayari kuua mtaji wako ili umridhishe mwanamke kama yule? Jibu la hapana. Kitu kinachomfanya apendeze ni nini? Ni pesa. Fanya yote, mshindue mwanamke unavyoweza, fanya unavyoweza, lakini pesa lazima pia itumike. Kwa hiyo katika swali lenu, wapenzi wasikilizaji wa Daktari wa Mapenzi, la kuuliza je, mapenzi ni pesa? Naam, mapenzi sio pesa, lakini pesa inahusika asilimia 70 juu ya mapenzi. Hivyo lazima tukubaliane, kama huna pesa utalia na utalizwa sana, kwa sababu vizuri wenye pesa wakiviona huvinunua kwa gharama yoyote ile. Awe mwanamke, iwe gari, iwe gauni, iwe suruali, liwe jambo lolote. Zingatia, kuwa makini. Ni mimi daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi. Karibu katika vipindi vingine vijavyo, tutakuja kudiskasi kwa undani kabisa masuala mazima ya mapenzi na uje kujifunza kitu bora kabisa katika mapenzi. Somo linalofuata litakuwa ni somo zuri sana, kwani tutadiskasi mambo mengi ambayo yatakunufaisha wewe katika mahusiano yako na kujua kwamba kweli mapenzi yanatakiwa yaende kwa mtindo huu. Karibu, kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe chaneli yangu katika alama nyekundu. Usisahau kukliki batani hiyo kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapo ziupload. Asante sana. Wako ni daktari wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi. Dondosha komenti yako, dondosha maoni yako. Asante.
Karibu sana, karibu na kupenda sana.